Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, jioni nyingine nzuri ambayo tumechaguliwa na Mwenyezi Mungu ili tukafanye kazi hii yake katika runinga hii ya Hope Channel Kenya. Jioni ya leo tunamshukuru sana kwa sababu wiki nzima ametulinda sisi, alafu ametupa uwezo na uhai. Na jioni hii tunakuletea kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na kipindi chetu cha leo ama mada yetu kuu ni Yesu katika kitabu cha Ufunuo. Kumbuka wiki iliyopita ilikuwa Yesu katika kitabu cha Danieli. Sasa kitabu cha Ufunuo haswa ni mwendelezo tu wa kitabu cha Danieli ama ni kifunguu cha kitabu cha Danieli. Kabla tuanze kipindi chetu, ningependa tupate ombi, tuinamishe vichwa. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba Mungu wa mbinguni, mwenye enzi, ambaye ni arabuni ya roho zetu, jina lako litukuzwe. Jioni ya leo tunakushukuru kwa kutuneemesha na kutupenda upeo. Umetuajalia nafasi hii tukaweze kunena na tukaweza kuchambua na kuangalia katika maandiko yako. Hivi basi tunakuomba mwanzo ukatusamehe dhambi na makosa yetu na ukatuweke wakfu kwa kufanya kazi hii, na zaidi Mungu wetu ukanene kupitia kwetu na watu ambao umetayarisha ama nyoyo ulizotayarisha kusikia neno hili, mambo haya yakaweze kupita na wakafaidike pakubwa, kwa sababu ndilo kusudi lako jema katika maisha yetu. Lakini baada ya kusikia, ukatupe uwezo wa Roho Mtakatifu tukatende. Mwishowe utakaporudi utuone, tukakuone na ukatukaribishe kwako, tukaenda tukasherehekee milele. Asante kwa neema yako, jina lako litukuzwe na lisifiwe. Katika Kristo tunaomba.
Amina.
Mtazamaji, pamoja nami ni mwalimu wetu ambaye tumekuwa naye kwa muda, Mwalimu Tabnacha Oduor. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante mwalimu. Wakubwa hamjambo, wadogo mmeshindaje?
Na mimi naitwa Peter Sitati. Watu wengi wameniulizia wakisema nilienda wapi. Mtazamaji, mimi nimekuwa mzee, ndio sababu naweka huyu kijana akafanyia hii kazi, huyu Tabnacha, kwa sababu hii kazi lazima ifanywe na vijana bado wako na nguvu, au si kama sisi ambao kidogo tumeanza kuregea. Je, kuna president wakati fulani alikuwa anasema acha kuregea, sababu unakuta kuregarega ushaanza kuchoka.
Wacha kuregarega.
Lakini natumai kwamba kazi imeenda vizuri na tunajua kwamba msimu huu ama katika robo hii kuna mambo makubwa tutakayosoma kutoka kitabu ama kutoka leseni yetu ambayo imetayarishwa ya miezi mitatu ya kusema matayarisho. Na tunajitayarisha haswa kwa sababu anarudi Kristo hakika. Mwalimu Tabnacha, leo tuko katika kitabu cha Ufunuo.
Ndio.
Pengine tu ikikupendeza utuelekeze tu kidogo kitabu cha Ufunuo chaandikwa lini, chaandikwa na nani, na utupe mazingira ambayo huyu jamaa alikuwa akiandika kitabu hiki.
Asante. Tunapoangalia kitabu cha Ufunuo hasa vile tu kinajieleza kenyewe kwamba Ufunuo, kwamba kuna ufafanuzi fulani ama uvumbuzi fulani ambao unaweza kuletwa.
Ndio.
Wengine watasema ugunduzi mpya wa mambo ambayo yalikuwa yamefanyika na mambo ambayo yatafanyika baadaye.
Ndio.
Na ukisoma hichi kitabu mara nyingi utapata kwamba ni kitabu ambacho kimeomba sana kutoka katika vitabu vya Agano la Kale. Kwa sababu ukiangalia kwa hesabu tu ya haraka utapata kuna vidokezo kama 2000 ambavyo vimetolewa kutoka kwa Agano la Kale.
Ndio. Za Agano la Kale.
Kuna nukuu kutoka katika vitabu vya Taurati takriban 90 hivi. Kuna vingine vimeombwa pia, hata kuna mambo mengine ambayo marejeo kama 400 ambayo pengine yalikuwa yameelezwa katika Agano Jipya na Agano la Kale yanarejelewa pale.
Kuna rejea kama 400.
Kwa hivyo unaona kwamba kuna muingiano, hauwezi kutenganisha kwamba mengi ambayo yameandikwa pale yalikuwa ni marejeleo, mengi yalikuwa ni nukuu. Kisha ukisoma hiyo hiyo Ufunuo 1 mstari wake wa 9 inakueleza vizuri kwamba hichi kitabu kimeandikwa katika mazingira fulani, kwamba kinaandikwa na Yohana ambaye alikuwa ndugu wa Yakobo.
Ndio.
Hao ndio walikuwa wanaitwa wale wana wa radi, the sons of thunder. Na pale katika kile kitabu amekiandika katika mazingira akiwa katika kisiwa cha Patmo.
Ndio.
Ndio ananukuu ile historia pale na mambo yote ambayo aliweza kushuhudia pale. Kwa hivyo pana mtu ambaye ni Yohana, si Yohana Mbatizaji, ila Yohana wana wa Zebedayo wale.
Ndio.
Ndio mmoja wapo wale ambaye ananukuu hivi vitabu na anaandika Na anatupa vumbuzi kubwa ambao hata ukisoma saa ingine utajipata inanukuu Ezekieli, saa ingine unajipata inanukuu Danieli, saa ingine unajipata hata ni kama inasawazisha mambo ambayo yalinenwa katika Yohana.
Danieli.
Alafu unajua inapendeza kwamba huyu Yohana ndio ananukuu na anarudi katika yale mambo alisikia kule nyuma, na sasa ni kama anakupatia utimilifu kwamba vile vitu tuliahidi kule, Kristo aliahidi, ndio hivi vinatimika huku, na alivisikia mwenyewe.
Kweli. Na alivisikia mwenyewe kwa sababu alikuweko. Katika Ufunuo 3 mstari wa 21 ambaye ndio aya yetu ya kukariri, inasema yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda na nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Tunakuta kwamba unajua hakuna ahadi iliyokuwa ambayo ilipeanwa kuliko hii. Kuna ahadi nyingi zilipeanwa makanisa mengine, lakini ahadi hii inapeanwa wakati wa kanisa la Laodikia.
Laodikia.
Sasa tunakuta kwamba makanisa mengine yalipewa ahadi, na pengine makanisa ambayo Yesu hakukashifu ni kanisa la Smyrna na Philadelphia, la upendo wa ndugu ndio.
Philadelphia, kwamba upendo wa ndugu uzidi.
Sasa ukiangalia Smyrna unajua ni manukato. Manukato. Sasa wao hakuwapea, hatukuona kama Yesu aliongea mambo mabaya, aliwapa sifa.
Mambo mabaya kwa aliwapa sifa.
Hata akawaambia kwamba ni kama atawapa uwepo wake. Na kanisa la Philadelphia pia kukawa na mambo mazuri. Sasa lakini tunakuta kwamba Ufunuo wa Yohana unaandikwa kama barua kupelekea makanisa. Na unajua makanisa haya, ukiangalia kanisa la kwanza ambalo linaandikwa ni kanisa ambalo Yohana mwenyewe alikuwa anafunza, kanisa la Efeso.
Ndiyo.
Yeye alikuwa ni kama mchungaji pale Efeso.
Kweli.
Sasa anaanzia Efeso, alafu inaenda inaenda mpaka inamalizikia Laodikia, ambayo ni vipindi vya kanisa la Mwenyezi Mungu.
Ni vipindi vya hiyo ni muhimu iwekwe hivyo kwa sababu najua mtu anaweza fikiria kwani mbona makanisa fulani fulani, lakini pia kwamba ni vipindi, wazungu wanasema time, ni nyakati ambazo zinapita, ni wakati fulani fulani, ndio.
Kujua. Nyakati. Sasa anapowanenea vile, unajua watu vile walikuwa wanafanya, walipopata barua ya Yohana, naye alikuwa ndio anawafunza na kuwahubiria, lazima walifurahikia sana.
Kweli.
Akasema Yohana ametunenea. Sasa unajua walipokuwa wanachukua barua hizo, walikuwa wale wa jamaa wasomi, wale walimu wa sheria ama waandishi, wanaketi chini wananukuu moja kwa moja, ile tunaita photocopy.
Kweli. Photocopy.
Wanafanya moja kwa moja, alafu wanapelekea kanisa lile lingine.
Lile lingine.
Lakini nao wanabaki linasomwa mbele ya nini? Ya kanisa nzima.
Kweli.
Alafu wanachambua, alafu wanaenda wanaketi chini wanaangalia katika Agano la Kale na mambo mengine yote, alafu wanachangamkia injili hii.
Kweli.
Sasa tunakuta kama sisi tungekuwa na juhudi kama
Tungekuwa na huo uchu kwamba nasi pia tunaletewa na tunakuwa na hiyo azma ya kutaka kuchimbua zaidi, tungekuwa tumejua mengi.
tungekuwa tumejua mambo mengi na haswa tungekuwa tumemjua Kristo sana. Kwa sababu mwalimu, nikubali tu tena nisome katika Ufunuo wa Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza unasema, Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Asante, nukuu tu.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Mwalimu, hapa nataka kidogo tuseme kitu.
Ndio.
Kwanza pengine ili tu ipate kueleweka, tunakuta kwamba tunasikia ni ufunuo wa Yesu Kristo. Jambo hili nafikiri lazima ulichambue kuwili. Endelea mwalimu.
Asante. Ni ufunuo wa Yesu Kristo. Ni kana kwamba kwani huyu Yesu hatujamfahamu vizuri. Unajua hilo ndio swali la kwanza ambalo litakuja kwa mtazamaji kwamba huyu Kristo hatujamfahamu vizuri ama hatumjui. Lakini unapoangalia mantiki ya maneno hayo yanakufungulia vizuri kwamba mambo ambayo yameandikwa katika kitabu cha Ufunuo ni mambo ambayo yanamhusu Kristo. Ambayo hiyo ni ya kwanza.
Hiyo ni ya kwanza.
Ni mambo ambayo yanamhusu Kristo. Katika si Ufunuo wa Yohana. Unajua wengi wanapenda kusema Ufunuo wa Yohana. Ni mambo ambayo yanamfungua Kristo kwetu.
Yanamfunua Kristo kweli.
Tunaweza kumfahamu vyema zaidi. Katika upande wa pili niseme kwamba ni Kristo
Anafunua
Anafunua mambo kwetu ambayo yanatuhusu sisi.
yatakayohusu tuhusu mwisho.
Kwa hivyo kuna mambo mawili, Kristo anajifungua ili tumuelewe zaidi, alafu Kristo anafunua mambo, kwa sababu kuna mahali tutafika hata anasema yeye ni Alfa na Omega, mimi ni mwanzo na mwisho.
Kweli. Ya Omega.
Kwa hivyo unaona kwamba anafungua, anafunguka zaidi kwetu. Ndio maana unasema kwamba tunapoongea kuhusu kitabu cha Ufunuo hatuwezi kumtenga Kristo, kwa sababu Kristo na Ufunuo, kuna hii mambo watu wanapenda kusema mtaani, wako hivi.
Wanaenda hivi hivi. Mwalimu, aya ya pili inasema aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo.
Ndiyo.
Na tunakuta kwamba ushuhuda wa Yesu Kristo katika Ufunuo 19 mstari wa 10 ni roho ya unabii.
Ni roho ya unabii.
Sasa hii inamaanisha kwamba Yohana amepewa cheo cha nabii kwa sababu amefunuliwa na Roho.
Amepewa cheo cha nabii.
Sasa basi unabii umefunuliwa kupitia kwake. Sasa yeye kawa nabii.
Amina. Kawa nabii.
Sasa alafu kuna jambo lingine tena pengine dogo ambalo ningependa pia tulipige msasa. Kuna mambo matatu yanatajwa katika aya ya 3. Inasema heri asomaye, namba 1. Alafu anasema heri ayashikaye. Kuna kusoma, heri kusikia na kushika. Unajua mambo makuu sana ambayo ni msingi. Mwalimu, najua hatuna muda, sasa lazima tuyakimbize.
Asante.
Kusoma imewekwa katika umoja. Sijui kama niisome tena usikie. Inasema heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika.
Isome tena. Yeye peke yake. Au ni wengi?
Sasa kumbe anayesoma ni mmoja, lakini wale wanaosikia ni wengi.
Ni mmoja tu. Mwalimu, unajua kwanza kitu kinanipendeza na hichi kitabu cha Ufunuo kwamba ni kitabu ambacho yani kinakuja na baraka kwako, kwamba unapokisoma yani mtazamaji, itakupasa ukisome, kwa sababu unapokisoma kuna baraka kwamba Kristo atafunuliwa kwako, utamuelewa zaidi.
Kweli.
Ndiposa akija pale kwa 3 sasa 20 akisema tazama niko katika mlango na bisha, itakuwa rahisi kufungua kwa sababu ushamuelewa.
Umeshaelewa.
Sasa unajua siku hizi ukibishiwa lazima utauliza. Wengine hata wameweka kidude pale kwa mlango cha kuchungulia uone ni nani huyo. Lakini sasa kama ushamuelewa, hata ule akigonga tu unajua huyo sisi tati, huyo ni Yesu Bwana, na utafungua na mtakula pamoja naye.
Huyo ni Kristo.
Kwa hivyo ingekupasa sana usome hichi kitabu kwa sababu kina baraka kwako wewe.
Asante mwalimu. Sasa basi tumeelewa kwamba ikisema kwamba heri asomaye, tunakuta kwamba kumbe huyu anayesoma basi anasoma ili aende nje akahubiri.
Aende nje
Ndio sababu anasema heri asomaye na wao wasikiao.
asome mmoja. Kwa sababu ukishasoma utahutubu na utahutubia watu wengi.
Sasa wewe sasa ndio maana sasa kusoma kitabu hiki haswa madhumuni yake ni wewe uende nje, uende ukahubiri.
Utoke kikuwashe, utoke useme.
Alafu neno sikia, heri wasikiao ama heri wao wasikiao, ni watu ambao unajua neno hili lina mantiki. Neno la Mwenyezi Mungu mantiki yake wazi. Neno hili dhahiri. Sasa kumaanisha kwamba kumbe basi neno hili tukilipata inafaa basi tutumie uwezo wetu wa kupambanua mambo na tujue mambo haya kweli hayana budi kutukia. Sasa basi kuna juhudi zetu za kiakili ambazo zinahitajika katika kulitazama neno hili.
Kweli.
Alafu pia neno hili sikia, maana yake ni kutii. Unajua kusikia tu haina maana katika mantiki ya Biblia. Ndio sababu Yakobo 1:22 inasema heri watendao si kusikia tu. Alafu mwisho imesema kwamba wanaoshika.
Asante.
Sasa unajua kushika ni mchakato endelevu, inamaanisha
Ni kitu kina cha siku baada ya siku.
siku baada ya siku. Mwalimu, sasa ningependa pia ueleze mtazamaji kitabu hiki haswa muundo wa kitabu cha Ufunuo.
Asante. Muundo wa kitabu cha Ufunuo wanasema kinawakanganya wengi kwa sababu ni kitabu ambacho kinapitisha nyakati. Wazungu wanaita eschatology na historical, kwamba inaeleza kuhusu mambo ya nyakati zilizopita na eskatolojia kwamba inaeleza mambo ya mambo ambayo yatatendeka baadaye, si mambo yametendeka yatatendeka baadaye.
Ndio, na eskatolojia.
Na unaposoma hichi kitabu, mfano mzuri ili kuelewa hii ni katika 12 hasa ukianzia mstari wake wa 9, inasema kwamba akatupwa yule joka akatupwa kutoka juu mbinguni.
Yule joka. Mbinguni.
Kisha unapoenda mpaka 11, 11 inasema kwamba wakamshinda yule joka. Kwa hivyo unaangalia haya maneno mawili, hii nyingine ilifanyika.
Mwalimu, nataka hapo tuingie baadaye.
Asante.
Nilikuwa nataka uweke tu kwamba kitabu cha kwanza mpaka 11.
Ndio
Hiyo ni historia.
ni historia.
Aha.
Alafu kuanzia 13 sasa mpaka 22, hayo ni mambo yatatukia.
13 mpaka 22 itatukia. Aha. Sasa 12 ndio imechanganya eskatolojia na historia.
Kuna, unajua huku kwengine ni wazi, huku kwengine pia ni bayana, ni kama maharage na mahindi, unaweza tenganisha, lakini hapa utapata hapo kuna kamande na kuna ndengu zimewekwa pamoja.
Ingawaje mwalimu, ukiangalia katika sura ya kwanza mpaka hiyo 11, kuna mambo tena humo ndani ambayo pia yanahusu mwisho. Kama kwa mfano kama Ufunuo 6 ambayo inaonyesha tena kurudi kwa Yesu mara ya pili.
Ndio hapo sasa. Kweli
Sasa tunakuta kwamba mambo haya pia kidogo yameingizwa ingizwa huku na kule.
yameingizwa pale. Kuna ndengu kwa kamande ndani. Kweli.
Kwa sababu tunakuta kwamba katika tunaona muhuri wa Mungu inakuja inawekwa mihuri ambayo inawekwa pale, na muhuri wa 6 tunapoangalia tunakuta ni mambo yalitendeka, lakini mwisho wa kitabu cha mwisho wa sura ya 6 tunakuta kurudi kwake Yesu mara ya pili.
Mihuri ndio kweli. Si mwisho.
Alafu 7 kurudi kwake Yesu mara ya pili bado, alafu na kuwekwa muhuri wa Mungu kwa watu wake. Sasa tunakuta mambo haya kidogo yamenyunyiziwa huko ndani katika vitabu vya historia.
Mwalimu.
Katika Wakorintho wa kwanza 10, mwalimu, kuanzia mstari wa 11 inatuonyesha wana wa Israeli wakitoka Misri, alafu tunaambiwa kwamba wamepita chini ya nini?
Ndio chini ya bahari ya ule nini wingu juu, wakapita bahari.
Ya bahari. Kuna wingu juu na kuna bahari chini, wakapita chini ya bahari.
Paulo hapa anarudi nyuma.
Anarudi. Mwalimu, tupe habari hiyo.
Asante. Unajua pale wanaambiwa kwamba walipita pale hata wakapata ubatizo. Unajua hilo swali pia huwa linakanganya wengi, wanasema sasa sisi tulibatizwa ubatizo wa Yohana, kina Musa wao walibatizwa upi? Na wale Waisraeli wa nyakati zile. Lakini hili fungu linapambanua kwamba walipopita katika bahari na walipopita chini ya lile wingu, wao pia walipokea nini?
Ndio.
Walipokea ubatizo. Kisha inaendelea na ni kama inatoa historia tu ya Waisraeli na safari yao.
Ndio.
Kisha kuna mahali ambapo tunaonywa kwamba haya maneno haya yaliwafanya hao, kwa hivyo nasi pia tuwe makini ili tusijipate mle, ile pawe na matengenezo bayana, kwa sababu nikiangalia hiyo naona nikana kwamba kuna tumaini hata katika muundo wa kitabu hichi ambacho mtazamaji leo tunaupata kwamba kama hatuta teteleza tujipate pabaya, tuone hii mifano ya hawa watu na tuweze kunini, tutaweza kushinda na tutapata ushindi mkubwa katika maisha yetu.
Aha.
Mfano mzuri napenda kuutoa katika Danieli 1:15, 16, wale vijana kina Danieli wanapoambiwa kuleni hichi chakula na wanakataa, wanasimama na chakula kizuri, baadaye wanahesabika mara 10 zaidi wazuri.
Bora.
Hata leo na sisi pia kama tutafuata huo mfano, basi pia sisi tutahesabiwa mara 10 zaidi.
Amina. Ndio sababu Wakorintho wa kwanza 10:11 inasema kwamba basi mambo haya yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani hizi.
Ndio.
Sasa ndio tunakuta kwamba kama vile ilivyo Ufunuo pia mambo haya ya zamani ambayo ni ya historia yamekuja kutuonya sisi na kutuelekeza kwamba kujua kwamba mambo yaliyotendeka hayana budi kutendeka tena, yatatendeka tu.
Kutuonya sisi. Ndio. Ndio bado yatatendeka. Ule ule ushindi wa Ibilisi kushinda, ndio huu bado tunapata huko mwisho.
Unajua Mhubiri 3:14 inasema Mungu hutenda vile alivyotenda.
Vile alivyotenda nyuma. Asante.
Sawa, katika Ufunuo Yohana 12, hiki ni kitabu ambacho mimi kusema ukweli nakipenda sana. Ufunuo wa kwanza 12 kuanzia aya ya kwanza. Nataka tu pengine tupige msasa kidogo kwa sababu muda pia hatuna. Inasema kwamba ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake.
Ndio. Kweli.
Alafu unakuta anakuwekwa juu ya kichwa chake nyota ya taji 12.
Juu yake.
Sasa mwalimu, tunakuta kwamba mwanamke huyu amevikwa jua. Sasa ndio tunajaribu kujiuliza basi jua ni nini? Ukiangalia Malaki 4:2 inatuonyesha kwamba jua ni yule atakayekuja ambaye ni Yesu.
Atakaye kuja. Amina.
Sasa kumbe mwanamke aliyevikwa jua ni kanisa ambalo ni la Kristo.
Limewekwa wakfu la Kristo.
Asante. Sasa limewekwa wakfu na Kristo. Alafu chini yake kuna mwezi.
Kuna mwezi.
Sasa mwezi umekanyagwa.
Na tunakuta kwamba mwezi hauna mwanga wake.
Unategemea jua.
Jua.
Amina.
Kwa kizungu
Hiyo ni sayansi hata unafundishwa ukiwa darasa la 6.
inaakisi mwanga wa jua, sio?
Inaakisi mwanga wa jua.
Sasa kama inaakisi mwanga wa jua inamaanisha basi kumbe basi mwezi ni maandiko ambayo inaakisi kwa Kristo.
Ni maandiko yanatoa mwanga wake kwa jua. Amina.
Sasa basi kama kanisa hili limesimama juu ya mwezi, inamaanisha limesimama kwa misingi ya neno.
Ndio hiyo nani anakuambia Paulo kwamba tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii.
Na manabii, na Kristo Yesu ni jiwe kuu la pembeni.
Ndiyo jiwe. Amina.
Sasa kumbe kanisa hili limesimamia pale. Alafu tunakuta kwamba na taji ya nyota 12 kwenye kichwa.
Nyota.
Unajua 12 ina maana nyingi.
Wana wa Yakobo.
Ina wana wa Yakobo, inasimamia pia kanisa la Mungu, inasimamia pia wanafunzi 12 wa Yesu.
Kanisa la Mungu. Kweli.
Na tunaweza sema wanafunzi 12 wa Yesu walianzisha kanisa lake.
Amina.
Lakini katika Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 3 wa 4 ukishuka, tunakuta kwamba unajua Rumi ya kipagani ilitaka kumwangamiza Yesu, mwalimu.
Kweli.
Sasa kama ilikuwa hivyo basi tunakuta kwamba je, Yesu anaonekana vipi katika maandiko haya ya Ufunuo 12? Tunakuta kwamba ni kama alikuwa angamizwe katika Mathayo 2.
Katika Mathayo 2 ile wazo la Herodi.
Alafu Herode. Ukienda 5 na 6 tunaonyeshwa miaka 1260 kanisa limejificha.
Ndiyo jangwani.
Alafu unajua tukiangalia katika aya ya 9 tunakuta jamaa ametupwa.
Jamaa ametupwa.
Mwalimu, sitaki kumalizia maneno.
Asante. Asante. Jamaa anatupwa 9. Yule joka anatupwa 9. Lakini hapa ieleweke ni wakati gani huu ambaye alikuwa anatupwa. Ni wakati ambapo anapotupwa katika 9 ni ule wakati sasa vita vilitokea mbinguni. Wakapambana, Mikaeli akashushwa chini. Hiyo ni mara ya kwanza. Kwa sababu unapofika 10 tena, 10 sasa inasema furahini kwa sababu sasa mamlaka na uwezo unaye Mungu wetu. Kwa sababu yule ambaye alikuwa akidanganya mataifa amefanya nini? Ameshindwa. Hii tena ni kama tena inaturudisha katika sasa Kristo amesulubiwa, Kristo amekufa, amemshinda Ibilisi ambaye ndio alikuwa amechukua sasa sehemu ambayo ilikuwa ni urithi wa Adamu baba yetu wa kwanza. Sasa amekuja akachukua kutoka pale. Ndio maana kuna sherehe sasa.
Ndio.
Sasa hata tunasema kwamba kizungu anasema it is affirmative kwamba sasa tunaye Mungu wetu aliye na uwezo na nguvu na fahari. But unapoendelea tena chini zaidi inafunguka inasema sasa anang'ang'ana akijua kwamba hana muda, muda wake ni mfupi.
Muda wake ni mfupi. Hiyo ni aya 14.
14. Muda wake ni mfupi. Nani huyu?
12, samahani.
12 ukienda 13. Anajua kwamba muda wake ni mfupi. Huyu ni nani? Ibilisi. Na ndio hapa tunajiuliza sasa, tumeshajua kwamba anajua muda wake ni mfupi. Na mara nyingi hatajisumbua na wale wake. Unajua siku zote hata sijui, lakini kama ni mfano mzuri na upenda, lakini wacha niweke hapa kwamba hata Kristo anapoongea kuhusu wale ndama ya 100 anasema mmoja akapotea, yule ndio anajishughulisha naye, yule aliyepotea ili arudi katika zizi. Wale tayari wako ndani. Hivyo hivyo Ibilisi naye pia anajua muda wake ni mfupi. Kwa hivyo kina nani ataingilia zaidi?
Wale wataua.
Wale wataua, kwa sababu wale ambao ni wake hana muda nao, tayari wale wako kwa kidubwasha chake hana shida, lakini wale ambao wako nje wale ndio wanafuata.
Hana haja na wenye dhambi. Aha.
Kwa hivyo lazima watu wa Mungu waweze kuwa macho.
Hapo nataka pia niseme kitu mwalimu. Unajua leo tuko wawili tu. Sasa leo hakuna mwalimu sasa.
Leo tutateleza.
Sasa tunakuta kwamba katika hiyo Ufunuo 12, najua ukisoma mstari wa 9 na wa 10. Mstari wa 9 unaonyesha kwamba shetani kwa sababu ya kufanya makosa kule juu kwa kuasi akatupwa.
Mbinguni ni ule wakati wa kina mwanzo kabisa.
Ndio, wakati wa mwanzo. Lakini shetani bado aliweza kwenda mbinguni.
Ukisoma Ayubu tutampata tu 6
Ayubu 1 tutakuta anaenda mbinguni. Sasa alipokuja chini akachukua himaya ya dunia nzima, akamnyang'anya Adamu nafasi yake.
ya dunia nzima, mamlaka.
Ndio sababu alipoenda mbinguni wakati wa Ayubu akaulizwa, na umetoka wapi wewe?
Nimetoka, nilikuwa na wanda tu natanga tanga hapa
Anasema nilikuwa natembea huku na kule. Ndipo akaulizwa, oh, ni sawa basi, unajua kumaanisha kwamba mimi ni mfalme wa dunia, nimekuja kuleta ripoti ya dunia.
kwa sababu
Na kwa sababu hiyo basi Mungu anamuuliza, lakini kuna jamaa hapa ambaye ni msafi kukuliko, yeye ndiye angefaa kuja, anaitwa Ayubu.
Mm. Mhm.
Umemuona? Ndiye jamaa akamwambia, Ayubu umempa mali na vitu hivi vyote.
Mhm. Umemzingiria uzio.
Lakini jambo langu muhimu mwalimu ni kwamba mtu huyu ama Ibilisi alikuwa amepewa mamlaka.
Mhm. Kweli?
Ndio Yesu anamuita katika Yohana 8:44 kwamba is the prince of the, yani yeye ndio mfalme wa ulimwengu.
Baba wa ulimwengu, mfalme wa ulimwengu.
Sasa halafu kumbuka kitu hapa.
Mhm.
Ikifika mstari wa 10 inaonyesha shetani tena akatupwa, inaonyesha tena kutupwa.
Akatupwa, kutupwa tena.
Maana yake kwamba kutupwa kule kwa kwanza alikuwa bado anaweza enda mbinguni, lakini baada ya kifo cha Kristo sasa ametupwa haswa.
Mhm. Bado alikuwa na hana mamlaka. Mhm.
Alafu sasa kwa sababu anajua hana mamlaka mbinguni, ndiye anakuja na hasira.
Sasa anafululiza kazi. Asante.
Ndio sasa tunaambiwa hapa kwamba ana hasira nyingi sana kwa sababu anajua muda wake ni mfupi.
Mhm.
Sasa maana yake ni kwamba pia shetani ataleta maafa mengi sana.
Kweli?
Na nataka kusema hili kwa mtazamaji kwamba tumeona hata katika nchi yetu ya Kenya tunaona kwamba kuna maafa mengi sana, mvua, mafuriko na mambo haya mengi sana. Na tunaona kwamba hata katika nchi za nje tunaona kuna vitu vinatendeka, mafuriko mengi, kuna watu wanakufa huku na kule, kuna moto, kuna magonjwa yasiyopona, kuna mambo mengi yanatendeka.
Mhm.
Nafikiri inastahili kutuonyesha kwamba kuna mambo yanatendeka kwa sababu shetani sasa ana hasira.
Mhm.
Na shetani hana muda, kwa sababu muda wake hakika umekwisha, kwa sababu Kristo karibu arudi. Na hivi vitu vyote Yesu alivitabiri katika Mathayo 24 akasema, mkiona haya yanatendeka mjue mwisho umekaribia.
Mhm. Mjue mwisho umekaribia.
Sasa we mtazamaji, je, we ukiwa Mkenya haswa hapa Kenya, ni nini unastahili kuambiwa ndio ujue kwamba Kristo anarudi? Na mambo haya yote yanatendeka tukiona. Hata leo tu, jana katika runinga tunaona maji yameua watu.
Mhm. Kweli?
Mwenyezi Mungu anajua kwamba dhambi zimezidi katika dunia. Sasa Mwenyezi Mungu ameanza kuondoa uwepo wake katika dunia, lakini yule mwovu anashikilia dunia hii.
Hapa.
Sasa maana yake ni kwamba ingawaje hivyo, lakini Yesu aliukomboa ulimwengu.
Amina.
Sasa kile ambacho tungefanya ni nini? Ni kumkubali Yesu tu katika maisha yetu. Mambo haya yote hata yakitendeka, tunajua hayana budi kutendeka, lakini tunajua mwisho tutaenda kwetu.
Tupo ndani. Mhm. Amina.
Mwalimu Tabnacha, nafikiri kitabu hicho tukienda sana ni kitamu sana, sababu ukiona katika 12 ukianza mstari wa 14 kimetajwa tena miaka 3.5 ambaye pia ni miaka 1260.
Mhm. Mhm. Ni miaka 1260.
Na pia ukiangalia katika Ufunuo 11 mstari wa 3 inasema miezi 42 na bado hiyo ni 1260.
Mhm. 260.
Sasa tunakuta nambari hii inarudiwa sana.
Mhm.
Unajua lazima tujue kwamba ina maana. Ina maana sana. Ndio sababu ningependa mtazamaji aweze kuitilia maanani, kwa sababu kipindi kile Wakristo waliumia sana.
Mhm. Waliumia.
Na tunakuta kwamba kipindi kile hawa Wakristo inasemekana, unajua ukisoma 14 ukishuka unasikia kwamba na dunia ikafunua dunia ikafunua mdomo ikameza, wakamezwa, ikawaokoa.
Ikafunua mdomo watu wakamezwa. Mhm.
Na hiyo nchi iliyookoa ni Amerika, kwa sababu haikuwa na mtu.
Amerika ndio. Mhm.
Mungu akatenga Amerika, watu wakahamia kule.
Yeah. Wala walikuwa hawana umoja wa dini na taifa, wakaepea kule kama mahali pa kujificha
Wakahepea kule. Sasa alafu mwisho inanena juu ya kanisa ambalo linatii sheria na ushuhuda wa Yesu, ambalo ndio kanisa la Mwenyezi Mungu.
na ushuhuda wa Yesu Kristo ndio kanisa la kweli.
Sasa mwalimu, katika vielelezo vya Yesu katika kitabu hiki, hebu tupe habari.
Mhm.
Kuna aya kadhaa hapo ambazo najua unaweza.
Asante. Kuna vielelezo vingi ambavyo vinajitokeza katika Ufunuo, kwa sababu tulianza tukisema kwamba hauwezi mtenga Kristo na Ufunuo, kwa sababu unamfunua yeye na yeye anajifunua kwetu na mambo mengine mengi. Jambo la kwanza ambalo linaeleza vielelezo vya Kristo pale na linukuu hasa katika milango ya kwanza tu katika kitabu cha Ufunuo 1:18 ambao anajitokeza akisema kwamba mimi nipo hai, mimi ambaye nilikuwa nimehesabiwa kwamba nimekufa, mimi niko hai tena milele. Anarejelea hata katika Ufunuo 4:9, Ufunuo 5:14. Huku kote tunajaribu kujulishwa kwamba huyu Kristo. Unajua ukisoma vitabu vya Injili kuna kwengine kwamba wale Mafarisayo na walimu wa dini wakaja wakawanyamazisha wale askari wakaambia kwamba msitangaze kwamba amefufuka huyu.
Amefufuka ndio.
Mtawapa watu nguvu zaidi. Lakini Kristo hapa anadhihirisha kwanza kabisa kwamba yeye yuko hai. Kwa hivyo hicho ni kielelezo cha kwanza ambacho kinamdhihirisha Kristo katika kitabu cha Ufunuo.
Mhm. Ndio. Mhm.
Na anajiita kwamba mzaliwa wa kwanza
Mhm. Kutoka kwa wafu.
ama limbuko la wafu.
Mm.
Na ili tuweze kujenga msasa kabisa. Najua wengi watauliza kwamba si hata Musa pia,
Musa alizaliwa mbele na yuko mbinguni.
Musa alizaliwa mbele na yeye pia alikufa akafufuka.
Alikufa mbele akafufuliwa akaenda mbinguni. Ndio.
Na inakuwaje mbona yeye asiwe mzaliwa wa kwanza? Lakini unaona kwamba Musa alikufa akafufuka mwenyewe.
Mhm. Alifufuliwa mwenyewe.
Alifufuliwa. Asante. Asante. Ni kama kusema nimeamka aje. Wengi tunaambiwa tuseme umeamshwaje.
Eh, mm.
Musa alifufuliwa na nani alimfufua?
Ndio.
Si ni huyu huyu Kristo?
Ni Kristo tu bado. Eh.
Na Kristo kwa nini anaitwa mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na wakafufuka? Kwa sababu yeye alifufuka ili awapa wengine uwezo wa kuweza kufanya nini?
Mm. Mhm. Wakufufuka.
Kufurahia ufufuo.
Mm.
Ndio posa anaitwa mzaliwa wa kwanza ama limbuko la wale ambao walikufa wakafufuka.
Mhm. Mm. La kwanza wale waliokufa. Endelea mwalimu.
Jambo lingine ambalo pia naliona katika vielelezo vya Kristo hapa ni kwamba Kristo anajitokeza kama kuhani, kama mwombezi wetu.
Mm.
Kwa sababu ukisoma nadhani ni moja hapo hapo moja kumi na tano kama 12 hapo.
Mm, 5. Mm. Mhm.
Inasema kwamba Yohana alipomuona Kristo alimuona amesimama katika
Vinara.
vinara visaba vile vya mwanga.
Mm. Mm.
Na ukisoma vizuri tunajua vile vinara vimesimamia makanisa yale saba.
Makanisa. Mm.
Kwa hivyo inaonyesha kwamba hata kama amesimama inamaanisha yuko ndani katikati ya yale makanisa.
Mm.
Na jambo ambalo linajitoa vizuri katika 5:8 Ufunuo inamueleza kwamba akiwa katika hali ya kuombea watakatifu.
Mm. Mm. Mm.
Kulikuwa na harufu tamu pale, nadhani ni mazingara tu ya madhabahu ndio anajidhihirisha pale.
Kweli.
Kwa hivyo Kristo anajitokeza kama mwombezi wetu, anaweza kudhihirika pale katika hiyo hali tukisoma katika hicho kitabu.
Mm. Mm.
Na pia anajidhihirisha kwamba pale tunaonyeshwa kwamba Kristo yuko kwa ajili yetu, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha 21 fungu la 6 katika
Mm. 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 Akisema imekwisha. Mm.
Ufunuo 26 21:6 ambapo anasema kwamba yule ambaye ana kiu, nadhani ni hiyo, sijui kama unaweza ipata uisome.
21:6. Mm. Mm. 21:6 inasema akaniambia, imekwisha kuwa.
Ndio, ndio.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu na chemichemi ya maji ya uzima bure.
Asante. Kwa hivyo si kwamba tu yuko hai, si kwamba tu ni mwombezi, lakini Ufunuo pia inamuonyesha kama mtu ambaye anajishughulisha na mambo yetu.
Mm. Ndio.
Kwa sababu unajua asemi kwamba yule ana kiu aje nitamuuzia.
Mm. Mm.
Anasema yule ambaye ana kiu aje nitampa, nitampatia.
Mm.
Kwa hivyo hivi ni baadhi ya vielelezo, lakini kubwa
Mm. Mm.
zaidi katika vielelezo hivi vyote ambavyo naweza kuviona hapa ni ule upendo wa Kristo ambao unadhihirishwa katika kitabu cha Ufunuo, kwa sababu tunamuona katika hali mbalimbali akidhihirisha upendo wake kwetu.
Amen. Mhm. Mm.
Kwa mfano kama hivyo basi ndio amejidhihirisha. Nadhani tukisoma 19 19 inaifunua, inasema kwamba ana kichwa
Mwalimu, tuna dakika 7. Mm. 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 Hiyo 19 ndio nilikuwa nataka mwalimu.
asante.
Nilikuwa nataka tuichapilie vizuri kwamba ukisoma 19:11 anasemekana yuaja kwa farasi mweupe.
Ndio. Ndio.
Unajua sasa ikituambia kwamba yuaja, na tunakuta kwamba katika Yohana 14 alisema naenda na nitarudi.
Naenda kuandalia, nitarudi.
Sasa kumaanisha yeye ni mwaminifu, kwa sababu hata pale anasema ni mwaminifu, mkweli.
Anatimiza ahadi.
Sasa tunakuta pale mambo haya yote yanatimizwa kama yalivyoandikwa mwanzo. Lakini tunakuta kwamba katika mstari wa 12 wa hiyo Ufunuo Yohana 19 inatuonyesha kwamba Yesu hajakuja tu. Hajakuja tu kama vile alivyokuja. Nafikiri nisome mwalimu kwa sababu kuna utamu pale.
Ana.
Inasema kwamba na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe.
Kweli. Ila yeye mwenyewe.
Sasa tunakuta kwamba kichwa chake sasa kina kilemba. Lakini tukisoma Ufunuo 1 Ilituonyesha Yesu kichwa chake inasema ana nyele nyeupe nini, tunaonyeshwa, lakini hakukusemekana kwamba ana kilemba.
Ana nyele nyeupe. Hakuwa na kilemba.
Maanake inapoanza katika kitoa katika historia inamuonyesha Yesu akiwa kuhani.
Kuhani.
Ndio sababu anatembea nje kwa outer court, yani anatembea katika sehemu ile ya nje na ndani ya makanisa akiwa kuhani.
Ndiyo.
Lakini hapa ameshashinda, sasa anakuja na kilemba kama mfalme wa wafalme.
Kama mfalme. Amina.
Hapo ndio kuna tofauti.
Na pia ana kifimbo.
Sasa tunaambiwa katika mstari wa nafikiri 13 anasema naye amevikwa vazi lililochovya katika damu na jina lake aliitwa Neno la Mungu. Nafikiri ni nyuma. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka na tazama farasi mweupe, na yeye aliyepanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki anahukumu na kufanya vita, na macho yake yalikuwa kama moto, na juu yake vilemba vile, na jina lake liandikwa asilolijua mtu.
Na kweli.
Na tunaona kwamba ana ile fimbo, ana fimbo. Sasa ndio tunasema fimbo hii, unajua tukiangalia fimbo unajua ni kama anakuja vita, lakini ameshinda.
Ameshinda.
Unaona? Sasa kama ana fimbo, basi hii fimbo inamaanisha nini? Tunaenda katika Psalms, katika Zaburi 23 inasema fimbo lako na gongo lako
23, Zaburi 23. Fimbo lako na gongo lako linanifariji. Unajua si halinichapi, linanifariji yani.
Sasa amekuja kufariji watu wake ambao wameteseka kwa dunia kwa muda mrefu, amekuja kuwafariji.
Amina. Amina. Amina.
Na hao unajua sasa anakuwa ni kama yeye ndio kinga yao. Mwalimu, tukiendelea hapo tutakaa sana sababu kuna utamu mwingi sana. Sasa tunakuta kwamba mwalimu, kitabu hiki pia kimeandikwa katika mazingira ya hekalu. Sijui unaweza tuambia nini juu ya mambo, mbona kinaandikwa katika mazingira ya hekalu?
Asante. Tunapoongea kuhusu mazingira ya hekalu, nadhani Daudi amenukuu katika vitabu vyake kwamba nilipotaka kumjua Mungu nilirudi katika madhabahu na nikaweza kumwelewa Mungu katika hali zake zote.
Ndio. Ndio.
Na Kristo tumeweza kumgundua kama kuhani, na kuhani mazingira yake mara nyingi huwa ni katika hekalu. Kwa hivyo tunapoangalia kitabu hichi, kwa nini kimeunganishwa na swala zima la madhabahu ama hekalu?
Ndio.
Kwa sababu Kristo yupo pale, na vile tumesema kazi yake ya kwanza ambayo imedhihirishwa, jambo la kwanza ambayo Yohana anamuona nalo, amesimama katika vinara vya taa.
Hiyo ni sura ya kwanza.
Sura ya kwanza. Kwa hivyo anajidhihirisha kwanza kama kuhani wetu mkuu ambaye ana uwezo wa kusamea. Nadhani Waibrania 7:25 anaiweka vizuri kwamba ana uwezo, kizungu ndio inaisema vizuri. He can save to the uttermost.
Uttermost.
Kwamba hata pale ambapo unaona kwamba haiwezi, yeye anaweza kuokoa hata hapo. Na ndio maana kitabu hichi kinamdhihirisha ama kinaongea kuhusu patakatifu. Na nadhani pia ieleweke kwamba unapoongea kuhusu hili jambo, tuangalie pia hivyo vipindi vimeweza kuonyeshwa. Kwa sababu ukiangalia kitabu hicho kinadhihirisha mambo fulani fulani kwamba tunaonyeshwa hizi taa, hizi vinara haviko katika patakatifu pa patakatifu. Ziko katika ile sehemu ya patakatifu, na ndipo Kristo amesimama.
Ndio.
Kwa hivyo kuna vipindi kwamba atafika wakati anatoka pale anaingia sasa patakatifu. Kwa hivyo kuna safari pale pia tunaweza kuonyeshwa.
Asante mwalimu. Tunakuta kwamba pia tukiangalia haswa ibada ya hekalu, unajua pale nje ndio mwanakondoo anachinjwa pale nje.
Kweli
Sasa mwanakondoo ni nani mwalimu? Ni Yesu.
ni Yesu,
Sasa unaona kwamba huyu ambaye anafanya kazi hii ni kuhani. Nani kuhani wetu mbinguni? Bado ni Yesu.
ni bado ni Yesu.
Sasa tukiingia patakatifu tunakuta vile vinara ambavyo vinatoa mwanga.
Kweli
Sasa nani ndio nuru ya ulimwengu? Ni Yesu.
Yesu.
Kuna mikate ya onyesho mwalimu, tunashangaa ni mimi ni unajua sasa maana yake mwalimu ni hii kwamba mambo yote ya hekalu inamuhusu Yesu, inamuhusu Yesu, kila kitu.
Mimi ndimi mkate. Inamhusu Kristo. Kuanzia pale kwa kuja na mwanakondoo tu.
Bado ni yeye tu.
Bado ni Yesu.
Sasa hekalu lote haswa linaungamanishwa na Yesu kwa sababu kila kitu kilichotendeka hapo kinamuhusu Yesu. Alafu tunakuta kwamba mwalimu, unajua tunakuta kwamba ukisoma katika Ufunuo 19 pale unakuta kwamba Yesu anatoa lile vazi la kuhani. Unajua hapo ndio hatari sasa.
Kweli.
Yesu anatoa lile vazi la kuhani kuonyesha kwamba kumbe Basi kazi ya ukuhani imeisha.
Imeisha sasa. Sasa
Sasa kama wewe ni mwenye dhambi, baki mwenye dhambi. Kama wewe ni mtenda haki, baki mtenda haki. Sasa heri tumchague Yesu sasa kabla atoe lile vazi, kwa sababu akilitoa mwalimu tutaumia.
Tutaumia.
Heri tumkubali leo kabla atoe lile vazi. Mwalimu, nafikiri kwa mkutasari tu mambo haya nafikiri yamechapanishwa vizuri, lakini tukirudi sehemu ya pili, pengine pia tutaongea kidogo Yesu katika Ufunuo kidogo tu, alafu pia tujibu maswali ambayo yatakuwa ibuka ili mtazamaji wetu pia apate kuelewa mambo ambayo tumekuwa tumeyanena.
Kweli. Asante.
Mtazamaji, tunaenda mapumziko. Ninajua kuna mambo mengi sana ambayo tumeyasema na kuna mambo mengi hatujayasema kwa sababu ya muda, lakini tukija awamu ya pili, uliza swali lako ama kama una changio changia. Ukienda kwenye Facebook utakuta Hope Channel Kenya, utakuta pale kumewekwa maandishi fulani ya kukuonyesha kwamba unaweza changia ama unaweza kuuliza swali. Kama sivyo, andika ujumbe mfupi kwa nambari ambayo iko kwenye runinga yako ili tukachangamkie maswali yako. Na usiende mbali, Mungu akubariki. Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujali tena nafasi ili tukaendelea tena na kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na jioni ya leo tulikuwa tunaongea juu ya Yesu katika kitabu cha Ufunuo. Na kabla tuende mapumziko, Mwalimu Tabnacha, kuna mambo pengine tuliacha kilalo, ningependa pengine uyashughulikie. Alikuwa anasema ama tuonyeshe Yesu haswa katika kitabu hiki cha Ufunuo.
Asante. Vile tumesema kwamba hichi kitabu kusudi lake kubwa ni kumdhihirisha Kristo.
Ndio.
Na ndiposa hata anapoanza hichi kitabu Yohana ananukuu kwamba huu ufunuo si wake, ni ufunuo wa Kristo.
Ndio.
Ukiendelea fungu la pili anasema kwamba ni ushuhuda wa Kristo. Kwa hivyo mambo ambayo anayasema hapa anayashuhudia. Unajua, ukimwangalia vizuri utagundua kwamba ni kana kwamba ni yule Yohana ambaye anarudi katika Yohana 14:6. Ambapo anasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi.
Hakuna ajaye kwa Baba ila ndio. Kwa hivyo unaona kwamba kuna ile ni kama anaendeleza ama sasa anaweka stamp kwa ile statement ambayo alikuwa amesema kule nyuma. Ndiposa anaposema hapa anasema kwamba huu ushuhuda si wangu mimi, ni wa Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa hivyo Kristo anajidhihirisha vile. Kisha jambo lingine ni kwamba fungu la 3 anasema kwamba amebarikiwa yeye asomaye.
Asomaye.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba yule ambaye anasoma, unaposoma maandiko haya, unapoyang'amua na unapitia na unajaribu kuyaelewa na hata kuyasambaza kwa wengine, ni kana kwamba umefungua moyo wako ukamkubali Kristo ndani yako, yani umemwamini akakuwa sehemu yako.
Ndio. Kweli.
Kwa hivyo anadhihirika vile pale. Kisha jambo lingine ambalo nalipenda hapa ni kwamba Kristo anajidhihirisha unajua Yohana akimwona Kristo anaanguka kifudifudi, hataki kumwona, lakini anaambiwa kwamba usiogope. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, na yajua matendo. Hata kwa yale makanisa anaambia kwamba najua matendo yako. Kwa hivyo Kristo anajidhihirisha aje hapa kwamba Kristo anajidhihirisha kama mtu ambaye sasa anatujua sisi, sasa anatupa nafasi na sisi pia tuweze kufanya nini? Kumfahamu yeye. Na anakuja, unajua anajidhihirisha, anasema kwa I know you, najua kazi zako. Najua kila kitu chako.
Najua huna nguvu.
Najua huna nguvu. Najua kwamba wewe ni kipofu. Najua kwamba unavaa, njoo kwangu nikupatie mavazi. Najua uko uchi. Anajua haya mambo yote. Lakini sasa anakupa fursa na wewe pia uweze kumjua kwamba yeye ni mwanzo na ndiye mwisho, yeye ni Alfa na Omega.
Sasa tunakuta kwamba pia katika Ufunuo 1:5 tunaona Yesu anaonyeshwa kama mwokozi wetu.
Ndio.
Na tunaonyeshwa, unajua tuliposoma 19 ilisemekana kwamba nguo yake ni ile ambayo ilikuwa imechovya katika damu.
Katika damu.
Sasa kumaanisha kwamba yeye amekuja, amekufa kwa ajili yetu, ametuletea wokovu. Yeye ndiye atutakasaye, yeye ndiyo bado atufanyao, atuhesabiaye haki.
Kweli.
Sasa mambo haya yote tunamuona ni Kristo aliyefanya. Lakini kuna jambo muhimu hapo mwalimu. Ufunuo wa Yohana 1:7 inasema, Na atakuja mawinguni na kila jicho litamuona.
Na atakuja mawinguni. Litamwona hata wale.
Sasa ahadi hii inastahili kunionyesha mimi nini, mwalimu?
Asante. Hii inafaa itupe tumaini kwamba licha ya magumu yote, licha ya makali yote ambayo tunapitia, Kristo amejidhihirisha kwamba anakuja. Si kwamba ni mambo yalinenwa alafu yakaisha hivyo, ni kurudi, anarudi. Kwa hivyo lazima tuweze kuwa, kwanza lazima tuwe makini katika hali zetu na jinsi tunavyoishi maisha yetu, kwa sababu tayari anarudi na anarudi kutuchukua sisi ambao tumekubali mafundisho yake na kuishi vile anavyopenda yeye.
Ndio. Ndio. Pia hapa katika mstari wa 8 anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi Mungu.
Na Omega.
Sasa unakuta anasema yeye ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, asema Bwana.
Na mwisho.
Anasema aliyeko, yani yuko, aliyekuwako na atakayekuja. Sasa tunakuta kwamba Yesu anatuonyesha wazi kwamba tangia ule mwanzo yeye yupo tu na mpango wake wa wokovu uko imara mpaka mwisho atakapokuja.
Na alikuwepo.
Nafikiri hili lazima litupe tumaini kubwa sana.
Ndio maana leo tunamwasa mtazamaji kwamba kama ungependa Kristo awe mwisho wako, saa hii tu kubali kwamba aweze kuwa mwanzo wako leo. Katika hali yako na mambo ambayo unafanya, wacha aweze kuwa sehemu ya kwanza.
Ndio.
Kama ungempenda aweze kuwa mwisho. Kwa sababu yeye tayari ametueleza kwamba anajua. Alafu najua nampenda kwa sababu amedhihirisha katika kitabu cha nadhani ni Mathayo 16:18 kwamba mimi ninao ufunguo wa kuzimu.
Ndio.
Unajua
Ufunuo.
wengi wanapenda kusema kwamba kuzimu sijui ni kutafunguliwa baadaye ama sijui ni vitu unajua ama ni hapa tayari tunaishi kuzimu.
Kuna dhana nyingi tu.
Kuna dhana nyingi, lakini sasa Kristo amedhihirisha yeye ana funguo. Sasa haya mafundisho mengine yote ambayo yanatupwa kwetu na kuelezwa kwamba sijui kuzimu nini na nini, kuko hapa ni pale Ruai ama ni wapi?
Unajua shida ni kwamba kila mtu anasoma Biblia na tafsiri yake.
Yeah.
Mwalimu, katika jumbe fupi ambazo tumetumiwa, nafikiri mengine tutapata katika maswali.
Katika maswali.
Na Cindy kutoka Mombasa, nafikiri ni mtu wa Ziwani huyu, anasema mrudi tena. Nilikuwa nafikiri ana swali. Cindy wa Mombasa. Alafu kuna hebu nieleze kwa kinagaubaga juu ya huu mlango uliofunguka unasimamia nini? Wilbert kutoka Mombasa.
Ni Ufunuo 3:8.
Unajua Ufunuo 3:8 anasema nimefungua mlango wazi.
Kwamba nimefungua mlango ambao hakuna aweza kufunga.
Yeye tu ndiye ana nguvu ya kufungua. Unajua Yesu amefungua wokovu kwa kila mtu. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Mungu kaupenda ulimwengu asipotee.
Unajua sasa amesema kila amwaminie. Maanake ni kwamba yeye ndiye amefungua mlango huu. Alafu yeye mwenyewe anasema kwamba mimi ndimi njia. Sasa unajua mlango wa uzima ni yeye.
Kweli na uzima.
Sasa mambo haya yote Yesu amemaanisha kwamba mambo haya yote yako wazi. Lakini kumbuka ujumbe huu anautuma kwa kanisa.
Hautada kwa kanisa.
Hapo 3 ametuma kwa kanisa. Sasa unajua anapotumia hilo kanisa alikuwa amejua udhaifu wa kanisa hilo, ndipo akaleta ujumbe huu. Sasa ukisoma hapo 3:8 utaelewa ni maana yake ilikuwa nini.
Alafu huo mlango pia unajua tuwekane wazi kwamba si kwamba utakaa wazi milele.
Si milele.
Kuna wakati, mfano mzuri na upenda wa Nuhu tu kwamba ulikaa wazi watu waingie, na kwa sababu hawakusikia wakakataa, na mwishowe ulifungwa.
Aha. Wakakataa.
Na hata Nuhu mwenyewe ananukuu anasema kwamba mimi sina uwezo wala si mimi niliyeufunga. Kwa hivyo lazima watu wakae makini.
Kweli. Unajua kanisa la Philadelphia alipokuwa analiambia wale walikuwa wanapendana sana, walikuwa watu wazuri sana. Lakini bado anawaambia mlango uko wazi.
Mlango uko wazi.
Mwalimu Francis Kabu huyo wa Naivasha anasema kuna watu wanasema kitabu cha Ufunuo kina mambo magumu na kitafunuliwa wakati watu watafika mbinguni. Je, maneno haya msingi wake upi? Nafikiri swali hili ni nzuri.
Nadhani liko wazi hili swali kwa sababu kitabu cha Ufunuo vile tulianza tukasema kwamba Ukianza moja.
Tulianze moja tu. 1:1 inasema ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Aliyepewa na Mungu.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana
Yohana aliyenukuu.
aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
Kweli
Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Sasa hapa anaonyesha kwamba kitabu hiki kimepewa watu kabla wakati haujaisha.
wasome kabla wakati hujaisha.
Sasa tukisema tutasomewa mbinguni, aya hii tayari imefuta mambo haya.
Asante. Hata ukisoma 11 mwalimu, ndio.
Na mstari wa 11, mwalimu, acha nikusomee, unasema kwamba 11 ikisema haya uyaonayo uyaandike katika chuo, uyapeleke kwa hayo makanisa saba.
Amina.
Alafu inayataja makanisa mwenyewe.
Asante. Kwa hivyo hiyo dhana ya kusema kwamba tunangoja mahali tutaenda kikao tutafsiriwe, tayari tumeelezwa kwamba hatuna hata huo muda. Kwa hivyo lazima watu waingie wapitie haya maandiko, na ukipata pia unahimizwa zaidi, toka tapanya, nenda kwengine, wengine nao pia wajue huo ukweli katika makanisa mbalimbali.
Asante. Kuna nani Muga
Yoeli.
anauliza kwamba ikiwa kitabu cha Ufunuo kina mfunua Kristo, kuna kificho gani au maficho yoyote ndani yake mahususi ambayo yamkini Mungu alikusudia kiwe kigumu kueleweka? Swali nzuri. Swali hili nafikiri nikiwa natizama kipindi fulani kwenye YouTube, kuna mtu aliuliza hili swali. Na unakuta kwamba watu wanasema kuna kificho kweli. Lakini unajua ukiangalia tangia mwanzo ukianza kusoma tunakuta kwamba kwa kizungu inasema he sanitized it. Unaona, ni kama signitized ama ni kama aliweka ikiwa ni fumbo.
Ni kama ana hii.
Lakini lazima tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu kusema hile ni kama kumaanisha kwamba hiki ni kitabu changu, nimeweka sahihi yangu kuonyesha sasa ni mimi nimeweka muhuri wangu, ni kitabu changu. Pili, ukisoma kitabu cha Ufunuo kitakuelekeza kusoma vitabu vingine vilivyotangulia.
Tulianza tukasema kwamba kina vidokezo.
Vidokezo. Sasa unajua ukisoma kitabu cha
Huwezi kisoma tu eti unasoma leo unasoma Ufunuo.
hapana. Lazima urudi nyuma.
Lazima urudi nyuma. Alafu unajua mwalimu, hapa ndio sasa kwengine kitawachanganya.
Hiki kitabu
Itabidi urudi nyuma na tena uende mbele. Sasa itakuwa ni mgongano hivyo, ndio uweze kupata fahamu ya mambo yote. Lakini ukisema tu unakisoma kama vile vitabu watu tulikuwa tunasoma kitambo vya James Hadley Chase, utachanganyikiwa.
Sasa kitabu hiki kinakusaidia wewe kujua zaidi. Mwenyezi Mungu ni mwenye hekima, alijua sana.
Amen.
Alafu Mungu Yoeli pia amechangia akisema Mungu kwa hakika amemdhihirisha Mwokozi katika kitabu cha Ufunuo. Kamwe hashindwi kutimiza ahadi ya heri kwa yeyote ambaye kwa maombi na bidii atajifunza kitabu hiki cha mwisho katika Bwana.
Amina.
Asante sana Mungu Yoeli, changio nzuri sana.
Amina. Meweka muhuri.
Halafu tunakuta kwamba kuna maswali ambayo pia yametumwa katika ujumbe mfupi. Hesbon anatoka Kisii. Hesbon anatoka Kisii. Hesbon anasema nini? Anasema watu ni miungu. Sasa sijui amemaanisha nini.
Amekomea hapo.
Anasema watu ni miungu, lakini hiyo dhana tunaielewa.
Mwambie aongeze pesa, atume ujumbe mrefu.
Najua hata watu wameng'ang'ana, unajua watu wameng'ang'ana kuchukua nafasi ya Mungu, ndio inaitwa unajua the mystery of godliness, the mystery of humanity, ama mystery ya shetani. Kuhani alikuwa anapelekewa beberu au kondoo. Njaramba kutoka Nyeri. Nafikiri kuhani alikuwa anapelekewa mwana kondoo ambaye hakuwa na mawaa, dukuduku yoyote, usimpeleke kiwete, hakuna kitu chochote ambacho kina dosari.
Mwana kondoo. Nadhani pia pengine alikuwa anajaribu kuongea kuhusu Beelzebuli. Pengine ndio ilikuwa inamchanganya pa.
Lakini unajua pengine anamaanisha mtu unajua alikuwa anapeleka mwenyewe. Siku 5 kabla unachagua. Baada ya siku, ndio sababu unakumbuka Yesu Akiingia Yerusalemu kwa ushindi aliingia siku 5 kabla, nakumbuka.
Mhm.
Na siku 6 kabla alimwagiwa marehemu na ule mama kutayarisha kwa sababu ya ufufuo wake.
Ndio.
Siku 5 kabla akaingia katika mji wa Yerusalemu kuonyesha kwamba yeye ni kondoo kaja kuchinjwa, na kondoo alikuwa anatayarisha siku 5 kabla.
Mhm.
Sasa tunakuta hawa wanakondoo walikuwa wanaletwa pale, lakini wanakondoo ambao hawakuwa na nini na mawaa. Lakini tukianza kuongea juu ya beberu, sasa hapo unajua sasa tunaona kwamba tunaanza kurudi katika mambo ya Walawi 16 ambayo ilikuwa siku ya 10 ya mwezi wa 7 ambayo inaitwa Yom Kippur, ambayo inapatikana katika mambo ya Walawi 23 kuanzia mstari wa 27.
Mhm. Mhm. Ndio. Ya 10. Kweli. Kipur. Mhm.
Sasa kama anauliza pale ile sasa, unajua ilikuwa ni siku maalum, siku moja tu kwa mwaka ambayo kila mtu sasa anakuja kutubiwa.
Siku moja. Amen. Mhm.
Hapo ndio sasa beberu wawili walikuwa wanaletwa. Na swali lingine mwalimu. Elizabeth kutoka Meru hajauliza kitu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Peter Mgendi kutoka Bombolulu. Anasema swali, kwa nini sanduku la agano liliwekwa kwenye hekalu na lipo huko hata sasa? Asante. Swali nzuri.
Mhm.
Unajua ukiangalia Kutoka 25, unajua Mungu anamwambia Musa, ambia wana wa Israeli wanijengee hekalu, alafu ili niishi pamoja na.
Mhm. Ili nifanye nini? Niishi pamoja na
9 anasema atalijenga kwa mfano wa hekalu lililo juu mbinguni.
lililo juu.
Sasa huyu ameona Ufunuo 11:19 ambaye imeonyesha kwamba hekalu bado liko mbinguni pale patakatifu.
Mhm. Bado liko mbinguni. Mhm.
Unajua hiyo pia ni dhihirisho kwamba sheria bado iko.
Sheria bado iko, sanduku bado liko, sheria bado iko.
Sanduku bado liko, sheria bado iko. Mwalimu, sijui kama utamjibu. Anasema sanduku la agano liliwekwa kwenye hekalu na lipo huko hata sasa. Najua hili jambo la sanduku la hekalu lina mambo fulani matamu sana.
Mhm.
Kwa sababu ukiangalia sanduku la agano ndani yake kuna sheria.
Kuna sheria. Mhm.
Ukisoma Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 9 inasema na ndani ya sanduku hakukuwa na kitu ila mbao mbili za nini?
Mhm. Ila mbao mbili za sheria zile alizopewa Musa.
Za sheria alizopewa Musa. Ingawa tunajua kuna chungu cha mana na fimbo ya Haruni.
Kuna chungu cha mana na fimbo ya Haruni.
Lakini muhimu kulikuwa na mbao mbili hizo za mawe ambazo ni za sheria.
Muhimu ni hilo, hizo mbao mbili. Mhm.
Sheria ukikosea inasema ufe.
Ufe. Mhm.
Sasa alafu Mungu anafunga sanduku na kuweka kiti cha rehema juu.
Funga sanduku cha rehema. Mhm.
Kumaanisha anayetenda dhambi anaweza mrudia Mungu akapata rehema, kwa sababu rehema imewekwa juu, imelifunika sanduku.
Akapata rehema. Mhm. Imefunika kile kichapo chako.
Kile kichapo chako kimewekwa pale juu.
Mhm.
Sasa mbona sanduku bado liko? Kwa sababu sheria bado iko.
Sheria bado iko.
Na pili, rehema bado iko. Ndio kwa sababu sanduku hilo bado liko pale.
Mhm. Na siku zote tumedhihirisha kwamba sheria ni tabia ya Mwenyezi Mungu.
Ni tabia ya Mwenyezi Mungu. Sasa tabia ya Mwenyezi Mungu haiwezi badilika.
Kwa hivyo hatuwezi na anasema yeye habadiliki. Mhm.
Asante. Kupakwa mafuta kidunia na ile ya Mungu ipi bora? Kenga. Kupakwa mafuta kidunia.
Mhm.
Sasa sijui amemaanisha nini kupakwa mafuta kidunia, kujipaka ama kupakwa na wazee.
Unajua nadhani
Ya Yakobo 5.
nadhani ni hiyo kuwekewa, ni kama kuwekwa wakfu na wazee.
Kuwekwa wakfu. Unajua Yakobo amesema kwamba ukiwa mgonjwa ita wazee wakupake mafuta.
Mhm. Unaweza ita wazee wakupate mafuta.
Sasa lazima ieleweke kwamba ni Mungu amesema.
Unajua jambo ambalo linafaa lieleweke kabisa kwamba hawa wazee wanapokupaka mafuta hawaji kupaka kama wazee. Ni kama tu pale kanisani tukiwa tunafanya hizi shughuli.
Ya kuwekea watu mikono.
Si eti sasa unawekewa kwa sababu ni mzee wako. Unajua wewe pale utamuona umuone kama ni mzee, ndio ni mzee na hata ni jirani yako, lakini ile kazi pale imewekwa wakfu. Hata ndio maana watu wanapokuja wakiwa wanataka kazi ya ushemashi lazima kwanza wanawekwa wakfu, ndiposa wanapofanya ile kazi si kwamba wanaifanya kwa manufaa yao ama wao wadhihirike. Mara nyingi tumerejelea kwamba sisi ni vyombo. Kwa sababu unajua hata mara nyingi tukisimama katika mimbari kabla kuhubiri huwa tunapenda kurejelea haya maneno kwamba hii kazi ingefanywa na malaika, lakini Mungu akatuona sisi wadhaifu akatupa fursa ya kuja kunena na nyinyi.
Kweli.
Si kazi yetu hii na wala hatustahili. Ndiposa pale tunapokuja pale mbele tunamuomba Mungu kwamba sisi hali yetu iweze kudidimia yeye anapofanya nini, anapoinuliwa.
Amina. Kuna Muma kutoka Kisumu Anasema mlango uliofungwa kule katika hekalu, katika huduma ya Yesu kwa hekalu, unaashiria kwamba kazi ama huduma ya Yesu imeisha katika patakatifu mno. Nafikiri nimemwelewa, acha nisome kwa alivyoandika katika matni yake. Anasema Muma Kisumu, hello, the open and closed door point to the ministry of Christ in the sanctuary. The closed door is the end of his ministry in the holy place, then most holy place. That's true. Ni ukweli. Alafu
Nadhani hiyo ndio hata ilichanganya watu katika historia ile ya miaka 1000 mwaka 1844. Wengi walikuwa wamepiga hesabu zao
Unajua Danieli, malaika aliambia Danieli itakuwa miaka 2300 na patakatifu pata
miaka 2300 pata takaso. Sasa wengi wakadhani sasa ametoka ameingia patakatifu mno.
aha. Daniel Mbuku kutoka Nairobi. Daniel Mbuku anasema, ndugu zangu, asanteni sana kwa mafunzo ya ajabu. Mwokozi wetu aongeze hekima zaidi.
Amina.
Amina Daniel, hata wewe pia ubarikiwe mno. Mimi ni Esther kutoka Marurui. Walimu wanaofunza uongo wanafaa kufanyiwa nini? Walimu.
Yesu alitoa mfano akasema kwamba wale ambao wanadanganya hawa watoto wafungiwe jiwe la kusiaga,
Ya kusaga watupwe.
watupe maji. Na ndani kuna fungu lingine pia unapenda kulirejelea kwamba hata msiwasalimie.
Galatia. Hiyo ni Yohana wa pili mstari wa 10 na wa 11.
Yohana wa pili.
Pia iko katika Wathesalonike wa pili 3:14.
Hata salamu unaambiwa uwanyime.
Usiwape.
Kwa sababu wanapotosha.
Wathesalonike wa pili 3:14 nasema msiwe na shirika nao. Na Galatia, unajua Galatia 3 anasema wamelaaniwa. 1:6 anasema wamelaaniwa. Sasa tunakuta kwamba tuachie Mungu, unajua sisi hatuwezi fanya neno lolote. Kuna maswali mengine. Samuel Wanjohi anasema mjambo, pongezi kwa ufunuo mnao tufunulia kutoka mafundisho ya leo, mbarikiwe. Abraham Adura anashukuru. Alafu nani, Bwana asifiwe watumishi wenzangu, nafuatilia kwa makini. Huyu ni Pastor Ogumbe Denish nikiwa Baraton University, mafunzo mazuri. Pokea salamu. Amenisalimia mimi kutoka kanisa la kule.
Mwambie wakati mwingine aongeze kwamba
Aongeze Tabnacha. Pastor Ogumbe umemsikia Tabnacha.
ataleta siasa nyingi hapa, hatuzitaki.
Elfa Somondi Adido anasema tunashukuru sana. Sami Oino anasema kutoka Githurai, anasema je, kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli kina maana fulani imefichwa, yani inatumikia kuwa kimafumbo. Je, tutavielewaje hivi vitabu kwa ufasaha wa Kristo? Nafikiri ilieleweka mwanzo kwamba tuliposoma Ufunuo wa Yohana 1:3 ilisema heri asomaye na wao wasikiao.
Asomaye.
Kumbe inamaanisha kwamba lazima tuvisome kwa sababu hakuna kitu Mwenyezi Mungu ameficha, na siri hii ambayo iko katika vitabu, katika Ufunuo iko katika vitabu vilivyotangulia.
Iko katika vitabu hivi.
Ndio sababu ukisoma utakuta inakupeleka.
Inakuregesha.
Sasa si Mungu hajaficha kitu chochote. Kama angeficha kitu inamaanisha pia hataki tuende mbinguni. Sasa ukisoma Abraham Adura anasema maajabu ya Mungu wetu Kristo Yesu, eti Adamu na Yesu watakutana mbinguni, na wale watakataa Yesu Kristo hawataenda wala kuingia mbinguni. Abraham Adura. Hivyo ndio tumesema Abraham.
Yuko tu sawa.
Tuko tu hivyo ndio tumesema kwamba aliyemkataa Kristo hawezi kanya, kwa sababu Kristo anasema mimi ndimi njia na uzima, usipompata yeye hautaenda mbinguni.
Anatia muhuri pia. Njia, kweli na uzima.
Mwalimu, pengine nitafute ujumbe mfupi na nitafute swali moja tu, tuna dakika kadhaa, alafu tufunge tuondoke hapa. Tumebarikiwa sana, mmesoma maswali kwa sauti ya chini, hatukuyapata vizuri, natumai mtarekebisha. Huli kutoka Malindi, pole Huli, nafikiri kidogo saa zingine mitambo huwa tunaongea na nguvu lakini haifikishi ikiwa vizuri, tunaomba msamaha. Alafu nani Glory kutoka Meru hana swali yeye. Nani huyu? Hata huyu hana swali. Najua maswali ni mengi mwalimu Tabunacha.
Najua yanatiririka pale.
Maswali ni mengi sana. Nafikiri lazima tutafute muda tuje tuyashughulikie, sababu ni mengi sana. Tito katuma pesa. Asante Tito. Tunashukuru sana. Halo walimu, uchambuzi wa Biblia, naomba nieleze Yesu alipaa siku gani kwenda mbinguni na yatarajiwa atarudi siku gani? Tom Oyugi kutoka Molo. Tom Oyugi, tunasema Yesu alienda siku gani na atarudi siku gani? Tom, pengine ukiangalia Yesu alipofufuka pale Yerusalemu, alifufuka siku ya Jumapili.
Kweli.
Na historia inaonyesha kwamba ni siku hiyo hiyo. Ukisoma Matendo ya Mitume 1 unakuta ni siku hiyo hiyo baada alifanya nini? Alipaa juu. Na alipopaa juu, ukisoma kitabu cha Zaburi Psalms 24 kuanzia 7 ukishuka, unakuta inakuonyesha vile alivyoingia mbinguni katika mlango wa 4.
Mlango wa 4.
Wa 4, kwa sababu yeye ni uzao wa Yuda. Alipoingia katika mlango wa 4, unakuta kwamba alienda mbele ya Mwenyezi Mungu, alafu akapeana wale majamaa ambao walikuwa wamefufuka Yerusalemu, ambao ndio tunaita first fruits, Au ni masuke yale ya kwanza, akawapeana, alirudi.
First fruits.
Akarudi akaishi siku 40.
40.
Baada ya siku 40 akarudi tena mbinguni, akakaa mkono wa kuume wa Mungu, alafu ndio Roho Mtakatifu akashuka.
Ndio Roho Mtakatifu akashuka.
Sasa siku atakayokuja tungependa usome Mathayo 26, 24 mstari wa 36 ambayo inasema kwa habari ya siku ile hakuna aijuae, wala malaika wala isipokuwa Mungu peke yake.
Habari hiyo hakuna ajuaye isipokuwa Mungu pekee.
Sasa hata sisi hatujui siku ile, lakini tunajua dalili. Kwa sababu alituonyesha dalili, dalili tunazijua.
Kwa sababu ukisoma hiyo 24 Mathayo yote anakueleza kwamba mnapoona haya mambo haya yakitokea, kwamba upendo wa watu unapoa, kwamba mataifa yanainukiana, basi mjue.
Ndio. Aha. Ndio. Mjueni kwamba wakati ule ukaribu.
Sasa Oyugi na wengine wote tungependa kuwauliza leo kwamba mnapoangalia ulimwengu sasa, si ni kama machela ambayo ina wayawaya ambayo iko karibu kuanguka.
Kweli.
Kwa hivyo ingekupasa uwe tuweze kuwa tayari wakati wote Kristo anapokuja, kwa sababu kwanza tukianza kuwa na ile azma ya kutaka kujua anakuja lini, nadhani hapo tayari ni kama tumeanza sasa, ni kama watu wamepoteza tumaini, kwa sababu sasa tunakaa tukijiuliza ni Jumapili ijayo.
Ni lini?
Unajua hata Petero anaasa anasema kwamba nyakati za mwisho watu wataanza kujitengezea, wataanza kuuliza huyu Kristo amekaa sana. Pengine unaona maswali kama hayo na tashwishi kama hizo. Ila jambo kubwa ni kwamba wewe na mimi tuweze kuwa, najua anaweza kuja hata kesho.
Tujitayarishe.
Je, akija atakupata kwamba uko tayari?
Atakupata ukiwa wapi? Mtazamaji, nafikiri maswali bado ni mengi, hatungeweza kuyajibu yote, lakini tunatumai kwamba nafikiri madhumuni ya somo hili yamepata kueleweka. Na pia tuna hii runinga yetu, unajua runinga yetu ya Hope Channel Kenya inasikika katika nchi kadhaa hapa Kenya, Uganda, Tanzania, na wenzetu wa Malawi wametuambia wanaipata, na sehemu nyingi nyingi tu kule Rwanda na Burundi. Na tunakuta kwamba like haswa hapa Kenya, unajua Communication Commission of Kenya imetupa uwezo huu wa kufikia watu wengi. Lakini kumekuja imefika mahali kwamba ambapo tunataka kuna kura zinafanywa na Communication Commission of Kenya ya kuonyesha je, ni runinga ipi ambayo wewe unapendelea zaidi. Na kuna vitengo tofauti ambavyo vimewekwa pale, na ukituma ujumbe mfupi kwa nambari ambayo mwelekezi wangu atanipa, ukituma ujumbe mfupi ama neno kuza, mwelekezi wangu akinipa hiyo nambari tu nitakupa neno kuza. Ukituma ujumbe mfupi unakuta kwamba utakuwa umetupigia kura. Na ningependa kusema kwamba nafikiri unapenda kipindi hiki, nafikiri unapenda runinga yetu. Kuna vipindi vya vijana, vya watoto, vya wamama. Sasa tunakuta kwamba vipindi hivi unavyovitazama tunaamini kwamba vinakubariki. Lakini muhimu ni lazima sisi pia Tuonekane kule nje ili watu wakajue kwamba kuna runinga inaitwa Hope Channel Kenya. Na sasa ukitupigia kura itakuwa rahisi sana. Nambari hiyo bado nangojea mwelekezi wangu anipe, ambayo ni nambari utakayoitumia. Sasa nambari hiyo ukishatuma ujumbe mfupi wa kuza, utakuta kwamba utakuwa umetupigia sisi kura. Lakini ujue kwamba utakapoingia pale utakuta kwamba kuna maswali ambayo utaelekezewa. Maswali haya ndio utakayotumia kujibu, na kuna vitengo tofauti ambavyo vimewekwa, na vitengo hivi utavitumia ili upate kujibu maswali ambayo utapewa. Nambari hii ni 15601. 15601. Tuma 15601. Kwa kizungu 15601 ama 15601. 15601. Ukituma ujumbe mfupi neno kuza, ukishatuma neno hilo utakuta kwamba itakupea maswali fulani ambayo utajibu. Na ukishajibu tunajua kwamba utatupigia kura, ili pia sisi watu wakajue wengi. Wakishatujua wengi wajue kwamba kuna runinga inaitwa Hope Channel, watu wengi wataanza kutizama na watasikia mahubiri ya Mwenyezi Mungu.
Mwalimu, na haulipi chochote.
Na muhimu sana kwa sababu sisi wa Kenya hakuna, hauitishi pesa yoyote. Ukishatuma ujumbe mfupi haitakukata pesa zako. Muhimu sana, najua kwetu sisi, mimi haswa ni muhimu sana, haikukati pesa, ujumbe mfupi na ni bure.
Amen.
Mwalimu Tabnacha, kabla tu kipindi cha sifa, hebu tufungie kwa ombi.
Amina. Tuamini tuombe mtazamaji. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba uishiye juu mbinguni, wewe uliyeziumba mbingu na nchi na ukadhihirisha upendo wako pale mkuu msalabani kwa kumtoa mwana pekee Kristo akatufulia kwa ajili ya dhambi zetu. Nasema kwamba upendo huu umetuzidi. Leo umejifunua kwetu katika kitabu cha Ufunuo na umetuambia kwamba amebarikiwa yeye ambaye anakisoma kitabu hichi na kuisikia maneno haya na hata kutoka nje kueleza wengine, kwa sababu ni kana kwamba amekubali wewe na anakuamini wewe. Ndio siku ya leo tunaomba pamoja na mtazamaji kwamba nasi pia uzidi kujifunua kwetu ili tuweze kukubali hata unapobisha mlango tuweze kufungua ili tuweze kushiriki pamoja na wewe katika mambo yote. Kuwa nasi katika hali zetu zote pamoja na mtazamaji, ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Asante mtazamaji kwa kuwa nasi. Tutaonana tena wiki ijayo. Tunaomba kwamba Mwenyezi Mungu akubariki na akupe wikendi yenye mibaraka.
Amina.